Fala tantadhir saati nadam, usisubiri nyakati za majuto. Hakika katika yale ambayo walioiacha dunia watayajutia ni as-sadaqa, kutoa sadaka. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika vile tulivyowaruzuku. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajajiliwa na umauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akawa ni mwenye kusema e Mola wangu mlezi, lau utanisogezea muda kidogo, fasaddaq wa akun minas salihin, nitoe sadaka niwe katika waja wema. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ni mwepesi wa kutoa, na alikuwa ni mwepesi zaidi katika mwezi wa Ramadhan pale anapotembelewa na Jibril. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukubwa wa fadhila, ukubwa wa ujira na malipo yaliyoandaliwa na Allah azza wa jal kwa yule anayetoa sadaka. Tumia fursa ya uhai, kithirisha sana kutoa sadaka, ili ikifika wakati roho yako inatolewa usiingie katika majuto. Wa mimma yandamu alayhi alabdu yawm alqiyama, lakini katika yale ambayo mja atayajutia siku ya Kiyama, asuhbatu su, ni marafiki waovu waliosuhubiana nao, wanamshawishi katika mambo ya kumuasi Allah azza wa jalla, naye akashawishika, atakuja kujutia siku ya Kiyama. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ya Kiyama ni siku ambayo kila dhalimu aliyeidhulumu nafsi yake atakuja kung'ata vidole vya majuto. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, atasema najuta mimi lau ningelifuata njia ya Bwana Mtume Muhammadin. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta nimeangamia lau nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu huyo. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza baada ya kuwa tayari ukumbusho umeshanifikia, maneno ya Allah yamenifikia, maelekezo ya Mtume. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na siku zote shaitan ni mwenye kumrubuni mwanadamu. Hakika katika yale ambayo kadhalika mja atakwenda kuyajutia siku ya Kiyama ni kiburi alichokuwa nacho fi taati llah wa taati rasulillah, jeuri aliyokuwa nayo katika kumtii Allah na kumtii mtume wa Allah azza wa jal. Leo Muislamu unaweza ukafikishiwa ittaqillah, la taf'al kadha, if'al kadha, unajibu kwa jeuri. Unaambiwa hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unasema sunna kitu gani bana? Unaambiwa mtume kafanya, unasema mimi naacha, alafu tuone. Unaambiwa mtume kaacha, unasema mimi nafanya, kwani kuna nini? Haya maneno utakwenda kuyajutia siku ya Kiyama, siku ambayo Allah azza wa jal atakuwa anazipendua pendua nyuso za waovu katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Yaqulun, watasema wakiwa wanateswa wanaadhibiwa, ya laitana ata'na Allah, laiti tungelimtii Allah, wa ata'na rasula, na laiti tungelimtii mjumbe wa Allah azza wa jal. Wanakuja kujuta, walakin qad fatat sa'atu nadam, majuto yanakuja wakati ambao tayari hayana tija. Siku ya Kiyama mwanadamu atakuja kujuta kwa kila kheri aliyoacha kuifanya katika hii dunia, ile hali alikuwa na fursa ya kuifanya, kwani hakuna kheri utakayoifanya isipokuwa itakusogeza katika radhi za Allah azza wa jalla, na hakuna shari utakayoifanya isipokuwa itakuweka mbali na radhi za Allah azza wa jalla.